Si nilikupromise kwamba ma stories mob unayapata kwenye hili chimbo. Aha, hili ndio chimbo lenyewe. Mimi nafahamika kama Danzo. Karibu sana. Na hili chimbo linafahamika kama SamMisago TV. Na nimetoka kupiga story na wewe kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, ukiacha pia kwamba kilitrend jana, na hii ni videos kutoka kwa Cecy pamoja na Lukamba wakijibizana kwenye mitandao ya kijamii na nini, which imechukua phase mpya tena leo kwa sababu watu wengi wamekuwa tena wakiliongelea ile issue ambayo ili trend jana. Sasa moja kati ya mastaa ambao wamejikuta wametia neno kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao sasa hivi ni muigizaji wa filamu nchini ambaye anafahamika kama Husna Sajeti, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alitumia Insta story yake pale kuandika ujumbe ambao of course unasomeka: kubishana na mwanaume au kumtolea siri ambazo mliwahi kufanya faragha ni anasema au kumtolea siri ambazo mmewahi kufanya faragha wala haumdhalilishi, watasema tu mwanaume shupavu. Acheni wanaume, hautakiwi kubishana nao. Hakuna mwanaume mjinga, ila kuna mwanamke mjinga aliyevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Na hapo kuna maneno makali kidogo, aliyekuwa asiyekuwa na maadili. Tukitoa siri za ndani tunaitwa misungo. Unaona bwana. Ila na mwanaume akitoa lako moja tu, mwanamke unadhalilika. Hatutakiwi kubishana na wanaume, hatutakiwi wanawake wenye kelele jamani. Haya bwana, watoto wa kike wenye kelele sasa sijui itakuwaje hapa, but anyways. So ni kama vile Husna Sajeti anauchukua upande wa Lukamba huku akijaribu kumwambia Cecy kwamba mambo ya kubishana na mwanaume hata ukienda kutoa siri zake, kwa sababu of course Cecy jana walikuwa wanatoleana siri, mara huyu sijui kamroga huyu, mara sijui alikuwa hivi na hivi, kwa of course mambo yao ya ndani kule tumejikuta sisi tunayajua. Sasa ukiacha kwamba Husna Sajeti alipost post hiyo, lakini pia nimemwona mtu kama Q Chilla ama Q Chief ambaye of course alikuja kuadmit kwamba Husna Sajeti yuko sahihi kwamba mwanamke hatakiwi kubishana bishana na mwanaume. Kwenye upande wa kwamba mwanaume huwa anaonekana kwamba ni kiumbe cha ushujaa pale ambapo kinakuwa kuna wanawake wengi zaidi, ni jambo ambalo ni la kweli. Kuna jamaa mmoja anasema mtoto wa kike akiwa na wanawake na wanaume wengi anatambulika kama malaya na majina mengine mabaya tofauti tofauti, lakini mtoto wa kiume akiwa na wanawake wengi anatambulika kama mtengeneza malaya na majina tofauti tofauti ambayo yanapewa wanawake. So unakubaliana na Husna Sajeti kwa asilimia ngapi? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Hii hapa ni SamMisago TV, mimi ni Dani Daniel Danzo.